Kufuatia taarifa ambazo zilikuwa zimetolewa na TBC1 pamoja na TBC Taifa jana usiku na leo asubuhi, kwa kweli tumeshtushwa sana na taarifa hizo kwamba watuhumiwa ambao wanakabiliwa na mashtaka ya kumkata mkono albino Maria kwamba dhamana yao iko wazi. Swala hilo ni la kutisha kwa sababu tunafahamu kimsingi changamoto ambazo wenzetu wanasheria au mahakimu wa polisi wanazipata kutokana na sheria zilizopo na utaratibu uliopo. Lakini si jambo la kawaida au jambo ambalo wananchi wanaweza kalipokea kirahisi kuona kwamba tukio limetokea hata wiki moja ndio inaishia sasa hivi, halafu ghafla unaona watuhumiwa wako nje nje, na hasa hasa ukizingatia kwamba tatizo la albino ni tatizo sugu na ni tatizo hatarishi. Mimi naamini kwamba hawa watuhumiwa wakiachiwa, kwanza usalama wao uko hatarini, na hata sisi hatutakuwa na uwezo wa kuwalinda katika mazingira kama hayo. Kutakuwa na changamoto kubwa sana kwetu. Lakini pia ni changamoto hata kwa yule Maria mwenyewe ambaye tunategemea awe ni shahidi yetu namba moja, pamoja ambaye bado yuko hospitalini anaendelea na matibabu, pamoja na mashahidi wengine. Kwa hiyo tumeona kwamba kuna haja kabisa ya kushirikiana vyombo vyote kuhakikisha kwamba watuhumiwa hawa hawapewi dhamana kwa ajili ya usalama wao, lakini pia kwa usalama wa mashahidi.